Katika video hii nataka niweze kujibu maswali mawili ambayo ni mada tofauti mbili ambayo niliweza kuulizwa. Kwa hivyo swali la kwanza, kuna huu binti aliweza kuuliza kuwa baada ya kujamiana na mpenzi wake au na mumewe anaanza kuwashwa sana katika sehemu ya nyeti na mume wake hana tatizo. Kwa hivyo akawa anauliza ni swali ni sababu gani hali hii inatokea. Na swali la pili linahusiana na kuwa kuna mwanamke ambaye aliweza kuniuliza kuwa ujauzito wake ni wa miezi 2, lakini ameanza kuona matone matone ya damu na hana dalili nyingine yoyote ambayo imeweza kutokea, akawa anauliza tatizo ni lipi. Na tukija katika hili swali la kwanza, ikiwa utamaliza kujamiana na mpenzi wako alafu upate kuwa unahisi kuwashwa sana katika sehemu nyeti, na ule mwasho mara nyingi ni sehemu ya nje, uwezekano kuwa ile ni fungus, na baada ya siku kama mbili tatu utaanza kutokwa na ute ama uchafu mweupe, na mara nyingi ule mwasho utakuwa ukijikuna, ukiisha kunakuwa na kama kumefura, na baada ya muda ule kufura kumeisha na inakuwa ni hali ambayo inajirejelea. So hali hii mara nyingi inaweza kuwa inatokana na baadhi ya vitu. Vitu ni vingi. Nitakupatia tu baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha. Cha kwanza ni kuwa inawezekana uko na, mara nyingi hali hii inasababishwa na fungus inaitwa Candida albicans. So inawezekana uko na hii fungus ya uke ambayo ni hali ya kawaida kwa kiwango fulani, na inaweza kuwa tu inasababishwa na kuwa labda pengine homoni zako ziko tofauti, ziko juu kidogo na viwango haswa, na hiyo hali inasababisha hii huku kuwashwa. Na cha pili, yawezekana pia ni masuala ya usafi kidogo. Yawezekana hili swala linahusiana zaidi ya usafi, na ukijitahidi sana kujiweka msafi utaweza kupata mabadiliko kidogo. Lakini suluhu ya hali hii, ikiwa uko na hali hii, ni jaribu kutafuta mafuta ya nazi. So ukishamaliza kufanya usafi, jipake mafuta ya nazi katika sehemu nyeti, na baada ya siku chache hali hii, hiyo situation itaweza kuisha haraka sana. In fact, ikiwa utakuwa uko na mwasho katika sehemu nyeti alafu uweze kupaka mafuta ya nazi, almost immediately baada ya dakika 5 hali hii itaweza kuisha. Lakini ikijirejelea kwa muda mrefu, ni vizuri uweze kutembelea hospitali because inawezekana ni swala directly it is a infection ya fungus na inaweza kuwa inasababishwa na kitu kingine. Tukija katika swali la pili. So kuna huu binti kwa na miezi 2 ya ujauzito na ameanza kutokwa na matone ya damu, na nadhani pengine swali katika mind yake labda atakuwa anafikiria labda ni ujauzito unaharibika. So kitu cha kwanza ambacho yafaa nataka everyone aweze kuelewa, kwa sababu wanawake wengi huwa wana confuse. Ikiwa uko na ujauzito na upate kuwa unatokwa na matone ya damu na hauna dalili nyingine yoyote, of course cha kwanza ni vizuri uweze kutembelea hospitali, lakini cha pili ambacho utakwambia, mara nyingi ujauzito wako uko salama, hakuna uwezekano kuwa labda ni mimba inaharibika. Na hii mara nyingi inatokana na kuwa wanawake wanapokuwa wajawazito kunaongezeka na ile kiwango cha damu, the volume of blood katika mwili inaongezeka, na wakati mwingine inaweza sababisha zile capillaries katika uterus zako zikaweza kupasuka na zikawa zinatoa yale matone, na baada ya muda hali hii huweza kuwa sawa. Now hali hii huwa inatokea baadhi ya wanawake, sio kila mwanamke huweza kupatwa na hali hii, lakini ni muhimu sana uweze kutembelea hospitali. Now ikiwa utakuwa unatokwa na matone ya damu na umekuwa na maumivu makali sana ya kiuno, tuseme siku mbili tatu umekuwa na yale maumivu kwenye kiuno, uwezekano ni kuwa mimba yako iko kwenye hatari ama imeanza kutoka ama ishatoka tayari. Kwa hivyo ikiwa utaanza kuona maumivu makali sana kwenye kiuno na matone ya damu, uwezekano ni mimba yako iko kwenye hatari, na ni vizuri sana uweze kutembelea hospitali haraka iwezekanavyo, ili ikiwa ni mimba inaweza kunusuriwa iweze kunusuriwa. Nadhani nimeweza kujibu maswali haya yote mawili. Ikiwa uko na maswali yote ungependa kuniuliza, yaweke kwenye comment section ya video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like, acha comment kwenye comment section na tupatane katika video zitakazofuata.